Dunia sasa ipo katika mabadiliko makubwa sana. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu WAKIONA BAYA kutoka kwako wanajitahidi sana kulisambaza, na wasipoona chochote kutoka kwako pia wanajitahidi sana kuzusha. Wanazua wanayozua ili mradi tu akuchafue jina lako. Wakati mwingine na wewe ni mwanadamu, hujakamilika, una makosa yako unayafanya. Haina maana kwamba yeye ni msafi sana. Na ikiona umekosea, kwa nini asikuite akakuweka chini na kukukosoa, kukupa hekima na busara ya vipi ukabili maisha yako bila kumkosea Mola wako wala kuwakosea wanadamu? Kwa sababu kila mmoja ana makosa yake kwa Mola wake, kila mmoja ana makosa yake kwa wenzake. Tunaishi kwa kujifunza katika maisha yetu. Inatokea unawakwaza wenzako na wao wanakukwaza, lakini isiwe ni kutafuta lile ambalo halipo kwa mwanadamu na ukalizusha kwa watu, ili mradi tu achafuke, ili mradi tu aonekane mbaya, ili mradi wewe uonekane ni msafi katika maisha yako. Aso hili ana lile, hakuna mkamilifu katika maisha ambayo tunaishi. Unapojiona kwamba unawakosa wenzako ama unawakosea wenzako, waombe msamaha, lakini usitengeneze mazingira ya kuwachafua wengine. Na aombaye msamaha amelijua kosa lake, aombaye msamaha anajua kipi anatakiwa ajirekebishe nacho katika maisha yake. Tukosoane kwa hekima na busara na sio ukorofi, kutoleana maneno makali ukajiona wewe ni msafi eti yule ni mchafu.